Nani alikuwa nakufuata?
Huyu mke wangu, huyu mkubwa mwenye amerudi.
Okay. Kwa hivyo Gideon, mke wako wa kwanza amerudi.
Mimi unanidanganya ati turudiane, lakini kumbe mnakuja na
Amerudi.
Hebu mpatie simu niongee na yeye.
kwa simu yangu.
Shika simu ongee na yeye. Ongea na Gidi.
Hello? Hello?
Hello, hello.
Habari gani?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Elda.
Elda. Elda, kwani nini inaendelea? Sisi tunajaribu kuongea na Gideon, tunasikia unaongea hapo kando. Nini inaendelea?
Unaona? Huyu alikuwa bwanangu. Tulikuwa tumeachana na alikuwa ameoa bibi mwingine.
Mko mmeachana.
Sasa venye alikuwa ameoa bibi mwingine, mimi hadi nilikuwa nimepata kazi nimeenda. Akaniambia rudi kwa watoto wako ukae, huyo mwenzako amfanyia ameni. Mimi nikamwambia ama unanidanganya nitarudi tena mrudiane. Akasema hapana, hatuwe rudi kwa watoto wako mkae. Kwani nilikuja nilipata watoto wamekaa, yaani watoto walikuwa wanatesekana vibaya sana. Hata ungeona watoto hata mpaka machana wakasema umefanya vizuri kurudi kwa watoto wako. Lakini niko nimekaa, mimi nilikuwa nimekaa nasikia redio, nasikia Gideon asema nataka kurudiana na Lilian. Sinyera niambie tu kweli kama anataka kurudiana huyo bibi yake mdogo, mimi aniachane tu na maisha yangu. Kuliko mara huko ako na mimi, huko anataka huyu.
Oh, kwa hivyo ngoja, ay. Oh, Elda.
Hana uwezo. Yaani ukiona watoto ni shida, hata kulipia watoto shule ni shida. Walipianga watoto hata shule. Kazi yake tu ni kuoa wanawake na sio mmoja. Wanaoanga tu wanawake wakienda ananirudia mimi. Anaoa anakaa nao ananirudia mimi. Hapo kama leo unaweza fanya aje?
Kwa hivyo Elda, unaitwa Elda eh? Wewe ulikuwa umekaa hapo nyumbani unasikiza redio unashangaa huyu ni bwanangu anaongea anataka patanishwe na huyo bibi ambaye ameenda.
Na imagine tena na simu yangu amechukua hiyo ndio anataka kuongea nayo.
No wonder alikuwa anakimbia. Unajua tulikuwa tunashangaa huyu jamaa anakimbia nini?
Sasa ni mimi aniambie tu kweli kama ni huyo achukue tu huyo akae na yeye, mimi achane tu na maisha yangu. Mimi sitaki kuwa na mtu mwenye mara huko ako na mimi, mara huko ako na huyu. Sitakuwa na msimamo mmoja kama mwanaume.
Kwa hivyo Elda, wewe vile umesikia anaongea ndio ukamfuata mahali yuko.
Ndio nikamfuata na nilikuwa nataka niakishe ni ukweli ama ni uongo.
Kwa hivyo msimamo wako ni gani Elda sasa hivi vile umesikia yeye alikuwa anataka patanishe na huyo mwanamke ambaye ameenda?
Mimi aniambie ukweli kama ni huyo, yeye mpatanishe tu na huyo akae na yeye, na acha tu ndio bibi yake akae tu na yeye. Achane na mimi kunisungusha huko, anaoa mwingine anakuja anakaa ukikosana.